Kando ya katoni.
Vizuri. Ya mwisho, mpira uko wapi?
Mpira uko katikati ya katoni.
Now, very good. Thank you for reading. Let's look at these words in depth and understand them. Yeah. Mbele ya is in front of. So the ball is in front of the carton. Mpira uko mbele ya katoni. Nyuma ya is behind. Okay? Mpira uko nyuma ya katoni. Chini ya is beneath or under. Mpira uko under. Mpira uko chini ya katoni. The ball is under the curtain. Okay? Under. Juu ya is on top of or on. This one is used a lot, especially when looking for something. Ah, mpira wangu uko wapi? Chupa yangu iko wapi? Kitabu changu kiko wapi? Mpira uko wapi? Juu ya katoni. On